Kwa yote ni kwa sababu ya mapenzi ya Patrick kwa watoto na mapenzi kwa kama mama na mapenzi pia na watoto. Kwa hiyo Patrick ndo chanzo cha kila kitu. Mpaka leo hii mmekuja kushuhudia uzinduzi wa The Patrick Foundation.
Kiwango ama kiasi labda ambacho kishatumika, ni hata haijalishi ni mtoto mmoja mmoja, lakini kwa wote au 30 ushatumia kama kiasi gani cha kwako tu kwa ajili ya kuwasaidia?
Unajua pia watu sivyo vile, sikumbuki kiwango, lakini sio kama hizo ninavyozunguka kufanya natumia hela nyingi sana. Unakuta mtoto mwingine unatumia 38,000, mwingine 18,000, mwingine 50,000. Wale watoto wenye matatizo makubwa nilikuwa najaribu kuongea na wazazi wao kuwaomba kwamba wanivumilie ili tuweze kufanya uzinduzi, alafu niweze kutafuta misaada kwa ajili ya mahospitali na sehemu nyingine, kwa kuwa kwa sababu matibabu yao ni gharama kubwa sana. Kwa hiyo ndo maana nikaona bora nikizindua nitafute na misaada kwa ajili ya kusaidia wale watoto wenye matatizo makubwa zaidi. Lakini hawa wengine wote karibia ni natumia tu hela ndogo, sio kama vile ambavyo watu wanavyodhani kumsaidia mtoto kwa matibabu unatumia hela nyingi sana. Ni 38,000, 18,000, 50,000, inamfanya mtoto anarudi kurudisha tabasamu lake.
Okay, zitaibuka au itaibuka minong'ono kwamba labda Muna anafanya hivi ili ajipigie hela. Hebu hizo unaweza ukazizuiziaje sasa hivi?
Sio hivyo tu, nakutana na changamoto nyingi. Unakuta saa nyingine wazazi nikiwasaidia wanatumia sasa kama mtaji wanahisi labda nina hela sana, kwa hiyo anaweza akabadilika baadaye akaanza hata kukufokea kwamba hela nimeishiwa au pampers nimeishiwa ama hiki nimeishiwa, kwa hiyo nataka hiki. Sasa anakuwa ombi. Kwa hiyo nakutana na changamoto kama hizo na nishaambiwa maneno mengi, lakini hayawezi kunirudisha nyuma. Ninachoangalia ni upendo kwa watoto na msaada kwa watoto na nini nafanya kwa watoto, lakini maneno hayatonirudisha nyuma.
Okay. Sawa, safi. Moja ya watu ambao nimewashuhudia hapo mwalika ni pamoja na babake Patrick Castro. Umemshirikisha naye atashiriki kwa namna nyingine ndani ya kampuni ndani ya hii foundation ili kuiendeleza, kuona namna gani mnatimiza lengo ambalo lilikuwa la mtoto wenu?
Kwa kweli yeye ni mgeni kama wageni wengine, kama mzazi na kama wageni wengine. Kwa hiyo sioni kama kuna kitu kibaya cha yeye kuwepo hapo, kwa sababu alipopewa kadi alifika. Sioni kama kuna matatizo ya yeye kufika.
Okay.
Ni kitu kizuri. Naweza kusema binafsi tu kwamba ni kitu ambacho kimenivutia. Nimekuwa naona harakati zake kupitia page ya Instagram ya kwake, amekuwa akipost. Unajua kuna vingine vinaumiza, vingine vinasikitisha, lakini kubwa zaidi ni ile historia ya maisha ya kwake na mtoto wake mpaka kufikia mauti, mpaka yeye kufikia hatua ya kufungua hiyo foundation. Kwa hiyo ni kitu kizuri, ni kitu kizuri. Naamini wako watu wengi wana utajiri, ujue kutoa ni moyo. Sasa mtu kama amefanikiwa kuwa na ule moyo tu wa kutoa hata kama hawezi, akasema ngoja nianzishe foundation kwa ajili ya watu wengine pia kusupport kupitia kile ambacho wanakiona kwangu, nafikiri ni kitu kizuri na ni cha kupongezwa.
Okay. Sawa, labda kuna wengine wanasema watu wanaanzisha hizi foundation kwa ajili ya janja janja.
Kila kitu unachoanzisha kwenye maisha watu watasema chochote kile. Kwa hiyo mimi sina la kuzungumzia juu ya hilo. Kila mtu anakuwa na maneno yake na mtazamo wake, lakini kama unaanzisha kwa ajili ya janja, watu wengi tuna maisha magumu, au sio? Anzisha na wewe ya kwako.